Jifunze Kiingereza kwa Kiswahili mtandaoni na Ticha Zungu. Usipojua Kiingereza niite Mzungu Koko. Ngojea nikuoneshe ninavyofundisha na kama usipoelewa na kurudishia pesa ya MBs utakazopoteza kutazama hii video. Tujifunze kuhusiana na sentensi za takuwa kwa Kiingereza. Sentensi za takuwa ni sentensi zenye neno takuwa. Mfano, paka atakuwa anamkimbiza panya, kuna takuwa hiyo hapo. Sasa kitu cha kwanza ni kwamba, kulingana na sentensi yetu hiyo neno kwa Kiingereza ni will. Na inasomeka hivyo hivyo will. Na neno kuwa kwa Kiingereza ni be na linasomeka be ila linaandikwa be. Na kukiwa na will na be kwenye sentensi tunaongeza ing kwenye kitendo mkimbiza. Kwa hiyo tafsiri ya sentensi yetu kwa Kiswanglish, yaani mchanganyiko wa Kiswahili na Kiingereza, itakuwa paka will be anamkimbizaing panya. Kuendelea kujifunza, download application ya Ticha Zungu. Kupitia application utajifunza kuongea, kusikia, kutamka na kusoma kwa Kiingereza. Kupitia application utajifunza kwa kusikiliza masomo na utajifunza kwa vitendo, yaani utaongea na mzungu ukisaidiwa nami Ticha Zungu. Mafunzo yote hayo ni ndani ya miezi 3 na utafanya muda wowote siku yoyote unapopata nafasi, yani unasoma kwa ratiba yako. Mafunzo yetu ni kwa ajili ya watu wote, kigezo ni ujue lugha ya Kiswahili. Ada ni 100,000 lakini lipa sasa upate punguzo, yaani badala ya 100,000 lipia 10,000 tu uanze masomo.